Nimekuwa na kichwa cha somo kinachosema makuzi ya imani. Makuzi ya imani maana yake imani inakuwa. Amen. Tulisoma andiko linasema tunatoka imani kwenda imani. Maana yake imani inaongezeka. Haleluya. Haleluya. Leo twende tukaangalie utendakazi wa imani. Kwa sababu hata tunapoomba tunatakiwa tuombe kwa imani. Kwa sababu pasipo imani haiwezekani. Amen. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 3. Waebrania 11:3. Waebrania 11:3, maneno ya Mungu yanasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ukiona neno kwa imani, maana yake yaliyotendeka hayakutendeka kwa njia nyingine isipokuwa yalitendeka kwa njia au kwa kutumia imani. Ndio maana limeanza neno kwa imani twafahamu, maana yake kwa kupitia imani. Sawa? Amen. Kwa imani twafahamu, maana yake kwa kutumia imani. Ule mstari wa 4 unasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa imani Habili alitoa kwa kutumia imani au kwa njia ya imani. Maana yake sasa, kila jambo la kiroho linafanywa kwa imani, halifanywi kwa mkumbo. Hatuombi kwa sababu wengine wanaomba, hatuabudu kwa sababu wengine wanaabudu, hatuji kwenye ibada kwa sababu mahali kwingine kuna ibada, hatuokoki kwa sababu kuna wengine wameokoka. Tukienenda kwa namna hiyo, hatutavuna kinachotakiwa kuvunwa katika hayo ambayo tunayafanya. Ili tuvune hayo ambayo tunayahitaji tunayafanya, basi lazima kila tunachokifanya tukifanye kwa imani. Haleluya! Sio maana Biblia imeandika pasipo imani haiwezekani, kwa sababu haya yaliyofanywa, yaliyotendeka, yalitendeka kwa mtu mwenye imani, alitumia imani. Ndio maana imeandikwa kwa imani. Kwa imani Sara alipokea kuzaa kwa imani. Nyakati zake za kuzaa zilipita, lakini kwa kutumia imani, lakini kwa njia ya imani akapata mtoto. Lakini alitumia nini? Alitumia imani. Akufanya kama wengine wanavyofanya. Haleluya. Nataka nikwambie, hatuombi kwa sababu wapo watu duniani wanaomba. Hatutavuna kilichoko ndani ya maombi. Hatutapata kilichoko kwenye maombi. Hatutapata kilichoko katika ulimwengu wa roho ambacho kinatakiwa kije kiishi na sisi. Biblia imeandikwa, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Naye neno akafanyika mwili. Mwanzoni Yesu alikuwa kama nadharia. Unanielewa? Maana yake alikuwa ni kitu kisichoonekana. Ndio maana ya neno. Unanielewa msomo? Alikuwa kama nadharia hivi. Watu wanabishana Yesu, watu wanabishana Mungu, watu wanabishana tu, wanabishana, lakini ambao haonekani. Ndio maana katika pitapita za Paulo Andika Yehova ile International Ministry, maombi na maombezi kwa mataifa yote. Sasa alikutana na madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Akawapata, akawasikiliza mafundisho yao, kaenda pale akakaa nyuma akawasikiliza, baadaye akaomba chance. Hebu sema chance. Sema tena chance. Akatamani apate opportunity amdhihirishe ambaye anajulikana, amdhihirishe ambaye anaonekana, kwa sababu wao wanamwabudu asiyejulikana, wanamwabudu asiyeonekana. Yeye anayeonekana, yeye ambaye sio nadharia. Haleluya. Yeye ambaye ni halisi, ukimuita anaitika. Ndio maana akasema niite nami nitakuitikia. Ukimtafuta anapatikana. Ndio maana akasema kila anitafutaye kwa bidii ataniona. Ndio maana ikaandikwa mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, kwa sababu yeye yupo, yeye ni halisi, yeye sio nadharia, yeye ni halisi. Sasa naye neno akafanyika mwili. Ukisoma Mwanzo utaona Mungu aliyafanya yote kwa neno. Haleluya. Kwa neno maana yake lilikuwa jina la Yesu. Unanielewa? Ndio maana ile Yohana 1 inamzungumzia neno. Tusome Yohana. Amen. Hebu tusome Yohana ise. Tusome Yohana. Yohana 1:1. Tusome Yohana 1:1. Tuone. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yote huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza nuru. Angalia mstari wa 6. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kushuhudia ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote walimpokea walifanyika, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Haleluya. Nasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Neno ni herufi kubwa. Anasema naye neno. Maana yake ni kiumbe hai, ndio maana naye neno, sio hilo neno. Kuna tofauti kati ya naye neno na hilo neno. Hapa halizungumziwi neno kama neno, linazungumziwa mtu kama neno, mtu anayeitwa neno. Ndio maana naye neno, yaani huyo ambaye ni neno. Haleluya. Naye neno, sio hilo neno, naye neno ambalo sasa kupitia yeye vitu vyote viliumbwa. Haleluya. Haleluya. Sasa ukiendelea mbele huko utakutana na eneo linasema naye neno alifanyika mwili akaja kukaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Haleluya. Mwanzoni alikuwa bado yuko katika ulimwengu wa roho. Yuko katika ulimwengu wa roho, anatenda kazi katika ulimwengu wa roho, anaitwa neno. Baadaye akaja live, akaanza kuishi na watu, akaanza kuwatokea watu, lakini hawakumjua. Ndio maana kuna wakati Yesu anawauliza wanafunzi wake, watu huninena kuwa mimi ni nani? Kila mtu akatoa majibu kwamba wengine wanasema wewe ni Musa, wengine wanasema wewe ni Elia au mmoja wapo wa manabii, wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji amefufuka tena. Akawauliza ninyi, na wao wakawa hawamjui, wakakaa kimya. Akainuka Petro akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akamwambia, heri yako wewe Petro Bar-Yona, kwa kuwa damu na nyama hazikukufunulia haya isipokuwa Baba yangu aliye mbinguni. Yeye ndio aliyoyafunua hayo ndani yako. Yeye ndio aliyoweka wazi hayo ndani yako. Baada ya hapo akawaambia, msimwambie mtu. Watu bado wanafikiri neno ni nadharia, kumbe neno amekuja katika hali ya kawaida, anaishi na watu, anakaa na watu, anaponya watu, anatembea nao, anakula nao, kila kitu anafanya, yuko pamoja nao ibadani, wanaabudu nao, wamempeleka kwa Pilato, wanamnasa makofi. Kumbe ni yule neno ambao wanamtazamia, ambao wao walifikiri bado ni nadharia. Amen. Sasa hiyo yote nakupeleka katika imani. Sawa? Imeandikwa kwa imani. Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu lakini hawakumjua katika uhalisia. Baadaye Mungu akamfunulia Petro. Haleluya. Akamjulisha Petro uhalisia wa Yesu kwamba ni nani. Sio kama watu wanavyosema, lakini yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu alipojua hayo akasema, heri ya wewe ambao damu na nyama havikukufunulia hayo. Maana yake damu na nyama hufunua vitu katika ulimwengu wa roho, katika maisha ya watu. Haleluya. Ndio maana kuna damu zingine zinafunua majanga, zikumwaga mahali zinaanza kunena laana, ili watu wanaopita mahali hapo walaaniwe, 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 walaaniwe. Ndio maana damu ya Habili ilikuwa haineni mambo mazuri. Ndio maana Mungu anamtokea Kaini, anamwambia ndugu yako yuko wapi? Damu yake inanililia katika kutoka katika ardhi. Maana yake ardhi haijabeba kicheko saa hiyo. Kwenye ardhi kuna kilio. Mungu anasikia kilio, anaiuliza ardhi, nani anayelia huko? Anasema ni Habili. Kwa nini analia? Sema Kaini amemuua, kwa hiyo damu yake inamwakilisha. Yesu anasema damu na nyama havikukufunulia hayo, havikukujulisha hayo. Kuna vitu viko kwenye damu za watu vinafunua mambo maovu, mambo yasiyo salama, mambo yasiyo sahihi. Amen. Sasa Yesu hakuona hayo yamefunuliwa na damu ya Petro. Aliona hayo ni Mungu huyo ameenda ndani ya Petro akamwambia, huyu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, huyu ndiye Kristo, huyu ni Mungu ameenda humo ndani. Na Yesu akajua mchezo uliofanyika, akajua ni Roho Mtakatifu kapita ndani, amemfunulia nani? Petro. Haleluya, haleluya. Sasa huyu neno sasa hivi ni halisi. Haleluya. Unaweza ukashangaa watu wanaomba, anaomba. Unajua kuna maombi ukiomba hupati unachohitaji. Nakwambia kweli, kwa imani. Mtu anayeomba kwa imani anaonekana. Kamuuliza mtu mmoja anaitwa Hana, aliyeolewa na kuhani, alikuwa azai kuhani, alikuwa na wanawake wawili, mmoja Penina alikuwa anazaa sana. Hana akaenda hekaluni peke yake, madhabahuni peke yake kwa imani, akapiga magoti, sauti haisikiki, ni machozi yanatiririka, sura yenye huzuni, mwanamke amekaza na mchezo. Haleluya. Kuhani anampata pale, anamwambia, wewe mwanamke utakuwa mlevi mpaka lini? Umekuja ibadani umelewa sasa. Unaona mambo yako. Sema wewe usizanie mimi ni mwanamke nisiyofaa, mlevi mlevi. Nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Sifikiri niko hapa tu kimchezo mchezo, siko hapa kimchezo mchezo. Nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Naye alipoiona ile imani akamwambia, Mungu akutendee sawa sawa na haja ya maombi yako. Yule mwanamke akashika mimba ndo akazaliwa Samueli. Haleluya. Akashika mimba ndipo akazaliwa Samueli. Hebu sema Samueli. Sema tena Samueli. Alipatikana kwa imani. Sio tu simple simple, sio tu rahisi rahisi. Tunakwambia omba, oh, no, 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 wewe unaomba, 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 oh, unaomba, oh, unaomba. Angalia kuhani wako anavyokaza hapa. Haleluya. Haleluya. Unapoomba jihisi kama uko kwenye ulimwengu wa roho, jihisi kama lile limzigo ndio umeliona, jihisi kama ndio umelishika lile limzigo, kwa sababu kwa imani. Amen. Kwa imani. Haleluya. Sio kirahisi kirahisi kama unavyofikiri, lakini ni kwa imani. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya tena. Haleluya tena. Tena na tena. Ebrania 11:5. Kwa imani Henoko alihamishwa Asije akaona mauti. Niishie tu hapo kwa sababu nakufundisha habari za imani hapa. Amen. Kwa imani. Tumesoma Ebrania 11:3, Ebrania 11:4, Ebrania 11:5. Hapo kote unaona kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Wewe unatumia nini wakati unaomba? Watu wanapoteza mwelekeo katika wokovu kwa sababu wanayoyaomba hawayaoni wakiyapata, kwa sababu hawatumii imani. Hawaombi kwa imani. Hapo unaona kwa imani wakafanya hiki, kwa imani kikafanyika kile, kwa imani likatendeka lile, kwa imani likatendeka lile. Mwana maombi ni mtu wa imani. Unanielewa? Usipoteze muda hapa. Kama una imani kakae nyumbani kwanza. Siku imani ikishaingia njoo uje upokee vilivyo vya kwako. Haleluya. Hakuna mtu anayeingia kwenye uwanja wa vita ambaye anajua anaenda kupigwa. Kila mtu anajua anaenda kushinda. Kwa hiyo ile ndani yako kuwa na imani na shinda, haijalishi Goliath ni kipande kiasi gani na wewe ni mdogo mdogo kiasi gani, haijalishi. Kwa imani niko hapa. Kwa imani natakiwa nipige Goliath. Kwa imani Goliath anaanguka. Kwa imani Goliath anaanguka. Daudi akamwangusha Goliath kwa imani. Haleluya, haleluya. Ule muonekano wa Goliath haukumtisha Daudi. Ule wadhifa wa kivita wa Goliath haukumtisha Daudi. Historia ya kivita ya Goliath haikumtisha Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa ni jitu la imani. Na walipoanza kumdharau dharau, akawaambia nini? Nyinyi mnaniona mimi mdogo mdogo wa kawaida, sikiliza. Kule porini nyikani nikikutana, nimeshakutana na dubu, anataka ale mwanakondoo, nimepambana na dubu, nimepiga dubu, nimeua. Akatoka dubu akaja simba. Simba naye nimepambana naye, nimeua simba. Mimi nimeua dubu, mimi nimeua simba. Ninyi mnahangaika na Goliati, mimi nina imani ndani yangu ya kuangusha Goliati peke yangu. Sio lile jeshi la maelfu ya wajeshi linakimbia Goliati. Ninyi kaeni huko huko, jificheni, acheni pambano mimi na Goliati. Haleluya, haleluya. Yule dogo alikuwa na imani sio kawaida, na Mungu alitumia imani ya Daudi kumwangusha Goliati, kwa sababu Daudi alimwambia Goliati, unanijia kwa fumo, unanijia kwa panga, unanijia kwa rungu, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli. Vita za imani zinapigwana hapa. Upati mtoto, utapata mtoto kwa imani yako. Imani yako itakupa mtoto. Imani yako itakuinua. Imani yako itakupigania. Uwe na imani. Sara alikuwa na umri wa miaka 90, kwa imani akazaa. Wewe una miaka 30, una miaka 20, unalialia kitu. Jifunze kwa Sara, kwa imani. Kwa hiyo tunapiga kwa imani. Tunayatoa mashetani ambao hatuyaoni kwa imani. Tunajua liko ndani ya mtu kwa imani. Tunajua limeshaondoka kwa imani. Haleluya, haleluya. Haleluya. Tusingekuwa na imani hayo yasingetendeka hapa. Kwa sababu tunapigana na ulimwengu wa roho ambao hatuuoni. Tunapigana na mashetani yanayotuona, yanatujua sisi hatuyajui wala hatuyaoni, na tunayashinda kwa sababu tunayashinda kwa imani. Na Mungu anapoangalia imani zetu anaachilia ushindi usio wa kawaida. Wewe unapoingia kupiga, piga kwa imani. Unapoingia kuomba, omba kwa imani. Daudi alimshinda yule jitu, pande la jitu lina vidole sita sita kwa imani. Haleluya, haleluya. Daudi alikuwa mdogo mdogo, lakini akiliangalia anaona hili nalipiga, hili nalipiga, hili nalipiga. Unajua chini tatizo linaweza likaja kwenye sura yoyote ile, lakini kwa imani tunalishinda. Amen. Kwa imani tunaliangusha, kwa imani tunalipiga. Unajua ni corona ni chini, ni shetani, ni pepo ambao limeshapiga dunia huko. Mataifa makubwa wanatafutana, ndugu yangu, huko wanatafutana, biashara ziendelee huko, biashara zimeshakufa. Hakuna mtu anayefungua duka lake, hakuna mtu anaenda kazini, hakuna mtu anaenda kwenye ibada huko. Corona mzee imewakalia, ni jitu limekaa hivi, akati huko akina MwamafupaTV tunalibamiza li corona kwa imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haijalishi corona imemshinda Trump, ni huko, sio Tanzania. Haleluya. Unanielewa? Ndio, nchi zenye imani peke yao ndio zinapeta sasa hivi. Nchi zinazo Zinapita sasa hivi. Kenya hamna ibada, Uganda hamna ibada, Afrika Kusini hamna ibada, sijui wapi hamna ibada, Italy hamna ibada, hamna ibada. Na ukionekana mtaani ni viboko, yani marungu, unapigwa marungu kweli kweli. Haleluya. Kwa nini? Corona. Wazungu sasa hivi ujanja wote kwenye corona, wanakimbia corona. Sisi leo tunaiamuru corona kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaiamuru corona. Kwa sababu tunaamini jina la Yesu ni zaidi ya corona. Corona ilikuja itapita na itakuacha. Corona haikuumbiwa dunia, dunia tuliumbiwa sisi. Sisi ndio watawala wa dunia, sio corona. Anayeogopa corona aiogope yeye. Haleluya, haleluya. Biblia imeandikwa mabaya hayatakupata wewe wala corona haitakaribia nyumba yako. Maana yake una uwezo wa kuifukuza corona. Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema Bwana, Bwana, naomba imani. Sema tena Yesu, naomba imani. Niongeze imani. Niongeze imani. Niongeze imani. Siku nyingine amini. Lile linalokutesa kule nyumbani, ukisha kuja hapa kulishughulikia limeisha. Unamwandalia Mungu sadaka ya shukrani. Unamwambia Mungu asante kwa kuwa jana nimekuja nimepiga. Asante kwa kuwa umeshajibu. Hilo kwangu limekufa. Haleluya, haleluya. Hilo kwangu limepita. Haleluya, haleluya. Ile kuendelea kuona kwamba yani bado, yani bado, yani bado, unajicheleweshea muujiza. Haleluya. Miujiza ni ya watu wenye imani. Haleluya. Alipoiona imani yao, alipoiona imani yao, alipoiona imani, akasema ishe, tokea sawa sawa na imani yako. Kule mtu akafufuka, kule mtu akatembea, kule mtu akaona, kule mtu akainuka, kule mtu akafanyeje. Haleluya, haleluya. Alipoiona imani yao. Tunataka watu wenye imani mahali hapa. Tukiona tunajua limeshaisha, tunaingia maombi mengine. Hatutaombea jambo moja miaka yote, tutakuwa hatuna imani, hatuna imani, na Mungu haoni imani kwetu. Lazima tukipiga hilo tunajua haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sema Bwana Yesu, nakushukuru jioni ya leo tena, imani yangu imeongezeka, imani yangu imekuwa, imani yangu imestawi. Sitabaki kama nilivyokuwa, sitakuwa kama nilivyokuwa, katika jina la Yesu. Lililonitesa nalifuta katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu aliye hai. Majirani waliosikia sikia matatizo yangu hawatasikia tena, na ya matatizo yangu katika ulimwengu wa roho, kwenye anga la ubaruku, kwenye ardhi ya ubaruku, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Walioyaona leo hawatayaona tena milele. Umasikini wangu walioniona leo hawataniona nao tena, kwa damu ya Yesu aliye hai.